Ya uzima, na ni asanti kwa sababu ya uhai, na pia ni asanti kwa sababu uko hai na hakuna kama ya Bwana na kutapatikana mwingine. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likatukuzwe juu mbinguni, kwa sababu ukweli ni kuwa hatuwezi tukaishi bila msaada wako, na ukweli ni kuwa hatuwezi hata tukatembea wala tukapumua wala tukafanya kitu chochote bila tu msaada wako, you are mighty. Baba wetu uliye juu mbinguni, wacha jina lako likainuliwa, likapewa heshima, likapewa utukufu na ikainuliwa milele juu ya maisha yetu, juu ya uzao wetu, juu ya familia zetu. Bwana wa mbinguni, neno lako moja, ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna uhai, ndani yake kuna afya. Wacha mtu yote atakaposikia neno hili, anayetupa tumaini ya maisha akapata tumaini, anayeona kwamba amefika mwisho akapata tumaini, anayeona ya kwamba hana mwelekeo akapata direction, sababu mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wako. Anza nasi ibada hii na umalize nasi, tukufu kurudie kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Nataka some kitabu moja cha Mhubiri, kitabu moja cha Mhubiri mlango wa 8 mstari wake ni wa 8. Naamini ya kwamba itakuwa ya baraka juu ya maisha yako, juu ya uzao wako. Maana ni vizuri wewe unayesikiza usome hiyo kitabu vizuri na uweze kuelewa kwamba hiyo kitabu inaongelea nini. Nimesema ni Mhubiri 8 mlango wake ni wa 8. Maana yake ni Mhubiri 8 verse number 8. Baba nisomee.
Mhubiri 8:8. Hakuna mwanadamu awezaye kushikilia roho yake asife, wala hakuna mwenye uwezo juu ya siku ya kufa kwake, kama vile hakuna yeyote arudishwaye nyuma wakati wa vita. Kadhalika uovu hautawaweka huru wale wautendao.
Asante. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa yale maisha tunayoishi. Maandiko haya inasema vizuri waziwazi, na huyu ni mtu anaitwa mhubiri. Mhubiri ni mtu ambao tunajua kwamba kwa njia nyingine tunasema kwamba ni mhubiri ambapo neno imeandikiwa wahubiri ili waweze kuelewa na kufahamu kwamba jinsi Mungu atendaye kazi juu ya maisha ya mwanadamu. Maandiko inasema ya kwamba hakuna mwanadamu awaye yote katika dunia hii ako na uwezo wa kushikilia roho yake isife, wa kushikilia roho yake isije ikafa. Na hakuna mtu yoyote ambao ako na uwezo wa kurudisha majira yake ya kuishi nyuma. Kama vile saa hii mtu anapozeeka hawezi akarudisha majira yake nyuma akawa msichana. Saa hii mtu ako na miaka 40 hawezi akarudisha miaka nyuma akawa na miaka 20 ama akawa na miaka 25. Miaka vile imeenda imeenda, na hivyo miaka imeenda ndivyo maisha ya mtu inaenda, na hakuna mtu yoyote anayeshikilia uhai wake asife. Kwa sababu gani anakosa kusikia uhai wake asife? Sababu kifo unakutana nacho kila mahali. Kifo unatembea nacho, kifo unakutana nacho kwa gari. Saa hii vile umetoka kwako ukakuja mahali hapa kanisani, aidha umekuja miguu, aidha umekuja na gari, aidha umekuja na motorbike, aidha umetumia kitu chochote kile umetumia ili ukafika hapa. Ukweli ni kuwa umepitana na kifo barabara, lakini mwenye anashikilia uhai wako usije ukafa ni Kristo Yesu. Na huyu Kristo Yesu ndio wewe unaambiwa umpe utukufu, ndio wewe unaambiwa umwabudu, ndio wewe unaambiwa umpe utukufu na sifa, ndio wewe unaambiwa uende ukamuibie, ndio wewe unaambiwa uende ukamtukuze, na wale wako unakataa. Nataka niongelee mtu ambapo haelewi kazi ya Mungu juu ya maisha yake. Nataka niongelee mtu ambapo ndani ya maisha yake aoni mudhamana wa Kristo Yesu kuwa kwamba anamsaidia na kwa kwamba ako na pati kubwa, ana prayer juu ya maisha yako. Ako na pati kubwa ambao ameshikilia juu ya maisha yako. Hena mahali kama pale ya ICU. Unajua sisi wahubiri huwa tunaendaga mahospitali. Siku moja nimeenda hospitali mahali, nikaenda kuombea mtu. Unakuta mtu amewekwa mashini 8 ndani ya mwili wake. Na hizo mashini 8, moja ikipoeshwa anakuwa pumui. Huyo mtu amewekwa zingine ni ya maji, zingine mipira. Hizo mipira zimepitana. Sasa uelewi hii ndio gani, hii ndio gani, hii ndio gani. Zote zinakama tiriri, tiriri, tiriri. Na hiyo tiriri hiyo ikizima tu Mtu atakuwa ameenda. Sasa wanasema huyu mtu hata mashine ametumia ya kutosha. Huyo mtu alikaa kwa mashine siku 21. 21 kwa mashine. Kwenda kumuombea unakuta huyo mtu saa hiyo ndio anahitaji Bwana. Na hakuna mtu yoyote aliye na uwezo wa kushikilia uhai wake. Hiyo tuelewane. Uhai wake. Awe deputy, awe rais, hata dunia mzima, hakuna mtu aliko na uwezo wa kushikilia uhai wake usife. Hapo ndio nataka tu ufuate. Wachana huku kwingine. Kuna wachana huku kwingine. Hapo peke yake. Ati hakuna mtu ako na uwezo wa kushikilia uhai wake. Hata daktari mwenyewe hana uwezo wa kushikilia uhai wake. Hata pastor mwenyewe hana uwezo wa kushikilia uhai wake. Hata apostle mwenyewe, hata reverend, hata bishop, hakuna mtu ako na uwezo. Mwanadamu yote amezaliwa na mwanamke, akakaa kwa tumbo miaka, akakaa kwa tumbo miezi 9 na akaletwa dunia hii, hana uwezo wa kushikilia uhai wake asife. Mwenye ako na uwezo wa kushikilia uhai wa mwanadamu ni Kristo Yesu mwenye ako hai. Yeye ndiye ako na uwezo wa kurejesha. Na ndio maana Kristo Yesu alishikilia uhai wa mtu anaitwa Lazaro alipokufa kaburini. Maandiko inasema vizuri, alienda akaambia Lazaro njoo. Lazaro akafufuka. Vijiko za kutoa mchanga hazikuweza kuonekana. Vijiko za kutoa mchanga hazikuweza kuonekana. Mchanga ulitolewa na sauti ya Mungu. Hii sauti ya Mungu ndio nataka wewe mshirika uifuate, kwamba ujue iko na maana juu ya maisha yako, ujue kwamba itakusaidia wewe. Wewe unayenenewa na Mungu, jua kwamba wewe ni mtu wa dhamana zaidi, sababu hiyo sauti inayekunenea, kuna watu wanatafuta sauti kama hiyo ili wakaweza kunenewa na Bwana na hawajaweza kupata sauti ya kuwanenea. Lazima ufanye jukumu lako kwamba Mungu ananinenea na ndio ameshikilia uhai wangu. Alishikilia uhai wa Lazaro, akawacha Lazaro akufe na akaamua kwamba atarejesha uhai wake. Yeye ndiye ako na uwezo wa kuongezea siku. Yeye ndiye ako na uwezo wa kuepusha na madhabahu za mashetani. Yeye ndiye ako na uwezo wa kuepusha na madhabahu. Kule kote tunapita mabarabara, kuna madhabahu mingi sana, lakini mwenye asikia uhai wetu sisi tukakufa ni Bwana Yesu ambapo ako hai. Yeye ndiye asikia uhai wetu. Unaenda huko madhabahu, unaenda huko madhabahu, unaenda huko madhabahu. Nataka ufanye hesabu moja. Siku moja unapita kwa madhabahu ngapi za mashetani? Siku moja unapita mitego ngapi za mashetani? Siku moja unapita mitego ngapi za wale watu ambao wanakuombea usije ukaishi? Siku moja unapita kwa watu wangapi ambapo hata wengine umesefu kwa simu hiyo yako, wengine ambao kwa simu hiyo yako hata wako na roho ya Kaini, wanauliza ungekufa lini ili wagawe kile uko nacho. Lakini Bwana anasema bado anasikilia uhai wako, sababu Bwana anakupenda, Bwana anakupenda, Bwana anakuwaza mawazo mazuri. Wewe ndio unafanya Bwana madharau. Wacha nikwambie kitu. Mwanadamu ni yeye anafanya Bwana Yesu madharau. Leo nakwambia na ninarudia tena. Mwanadamu ni yeye anafanyaga Mungu madharau. Na mwanadamu ni yeye anawachaga Mungu. Lakini Mungu hawachagi mwanadamu. Na mwanadamu anawachaga Mungu kwa sababu hataki kufuata Mungu. Anawacha Mungu ndiye afuate dhambi. Anawacha Mungu ili afuate akili zake. Anawacha Mungu sababu ya kiburi. Anawacha Mungu kwa sababu ya raha. Anawacha Mungu sababu ya pombe, sigara, sijui mambo hiyo ya dunia. Lakini Mungu hawachagi mwanadamu. Leo nataka nikwambie kitu na uende nayo. Hauna uwezo wa kushikilia uhai wako usife. Kama unajua Bwana ndiye ashikilia uhai wako usife. Kama si Bwana anashikilia uhai wetu tusife na kutupa neema, nimekwambia maadui wangetumeza angali tukiwa hai. Maadui wangekuwa wametumeza, hakungekuwa na watu kama sisi, hatungekuwa sasa tunatembea. Tungekuwa tumeisha na tumesaulika. Tungekuwa tumefunikwa na tumezikwa, tumekuliwa na mizoga, hata kungekuwa hatukumbukwi kulingana na maadui wale wako. Mimi nakwambia ukweli. Maadui wangekuwa wamekumaliza, hiyo maliko uko naye ingekuwa inaonekana, na ulikuwa umesaulika, na familia yako imesaulika, na hata hakuna mtu kama wewe anatajwa within taifa la Kenya. Hiyo nakwambia, hata laini yako ikiwa imeuzwa. Laini yako ikiwa na mtu mwingine, hiyo laini unaandika naye. Laini yako ikiwa na mtu mwingine. Hata namba yako kitambulisho ikiwa mtu mwingine. Umesaulika. Zamani, hata si leo, zamani huko. Lakini kwa sababu ya mkono wa Mungu na kwa sababu ya rehema za Mungu na kwa sababu mkono wa Mungu ndio unasikia uhai, Unajua uhai wetu unashikiliwa na Mungu hivi. Bwana akawaachia tu kidogo. Bwana akawaachia kidogo tu. Wala si kuachilia, akaangalia kando kidogo hivi. Umeenda ukienda. Na huyo Bwana ndiye anakuambia umpe tu utukufu wa kumuibia, umpe tu utukufu wa kwenda kanisani, umpe tu utukufu wa kutafuta uso wake. Wale wako wewe katili, wewe ambapo usikiagi, wewe ambapo unasikia sauti ya Mungu inaingilia hapa, inatokea hapa, inaingilia hapa, inatokea hapa, sababu huyo uhai uko nayo ni Bwana. Ukienda ICU uangalie 1 hour, 1 hour, 1 hour, mtu analipisha pesa ngapi kupumua? Ndio utajua kweli. Ndio utasoma, ndio hii mstari nimesoma, utajua ni kweli. Hii mstari kama ningehubiri ICU, wale watu wote wako huko wakiamka juu wakisema amen. Hao ndio wanajua nini hiyo ninasema. But wewe waweza ichukua na iza zaidi. Waweza ukaichukua haina maana. Unajua mtu aliye na kitu ajuagi udhamana wake. Kitakapomuondoka ndivyo atajua udhamana wake. Sasa hivi anaweza sema maneno ya uhai na maneno ya pumzi. But wewe kwa sababu akili zako ziko tu hapa. Ndio maana nakwambiaga tembeaga hata hospitali Mama Lucy huko. Wewe Mama Lucy uingie Mama Lucy hospitali ndani. Toka hapa enda mahali kama Kenyatta. Toka Kenyatta enda kama ICU. Enda tu hospitali kubwa kubwa tu uonage mashini zile ziko huko. Mashini inagurumishwa kama tiga. Na ni mwili wa mtu. Ikitolewa tu ndio utajua hiyo kitu nakwambia ni kweli. Ndio utajua kitu nakwambia ni kweli. Hiyo nakwambia ni kweli. But wewe kwa sababu hujai enda mahali kama hapo, wewe unaona sasa huyu hiyo ndio shida yako. Wewe huwezi ona mambo kama hayo. But nataka nikwambie kitu. Saa hii kuna mtu anahesabu kupumua hewa. Kupumua hewa. Unaona wakati kulikuja makorona. Corona ilikuja. Wakati corona ilikuja, watu ndio walijua kupumua udhamana wake. Kupumua udhamana wake. Watu walijua wakati wa corona. Wakajua kile tunasema hakuna awezaye kushikilia uhai wa mwanadamu asife. Ni wakati, kama unataka kujua kabisa, angalia wakati wa corona. Vile watu walishindwa kupumua, wakaenda na pesa zao, wengine waliuza mashamba, wengine wakaweka mataito, wengine wakaweka nini, lakini kwa sababu Bwana mwenyewe aliye juu mbinguni hakushikilia uhai wa watu, Bwana akaamua kwamba lazima hiyo korona itabeba watu. Wale watu, mimi niliambia mtu, wakati chokora atakapokufa ndivyo nitakapokufa. Sababu mimi ni chokora wa Mungu na chokora kuoga mikono. Kuna mtu niambia kanitusi, nikamwambia hata unitusi, mimi nimekuambia kitu moja, mimi nitakufa chokora akifa. Kama chokora utasikia amekufa, hapo ndipo nitakapokufa. Sababu mimi kwa jumba la Mungu, mimi ni chokora wa kurokota matakataka, kurokota dustbin nikiweka kando. Kama chokora atakufa, nami nitafa. Bali kama chokora atakufa, Bwana atanilinda. Bwana mwenye atanilinda chokora ndiye atakapolinda mimi. Na wacha nikuambie, hakuna watu wako na imani kuliko chokora. Chokora hakuoga mikono, chokora hakupa max. Ile max ulikuwa unatupa kwa barabara kwa sinki, ndio alikuwa anachukua na yeye anaweka ndani ya miguu. Aliamini Mungu. Wewe uko hapa, uamini Mungu na ufuate mawazo uone kwamba uhai wangu nani anayeushikilia? Nani anayeendesha uhai wangu? Nani anayenilinda mimi? Nani anayenilinda? Si uwezo wako, si masomo yako, si ujanja wako, si kiburi yako, si vile uko mtu mzuri, si vile uko mtu mrembo. Wewe unashikiliwa tu na Bwana. Na ukielewa jambo hilo peke yake automatically hautaambiwa uende kanisani. Hautaambiwa uokoke. Hautaamushwa na mtu. Wewe mwenyewe utakuwa unajiamusha bila kuamushwa na mtu. Unakupea Bwana utukufu peke yake. Unapea kupea Bwana utukufu peke yake. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe umesema ni wewe ushikilie uhai wetu tusije tukafa. Na hakika ni wewe. Kule tumepita wengine wetu, hakika tungekuwa hai. Kwa neema yako, kwa ukuu wako, Bwana ukatusaidia. Twasema asante. Pokea heshima yote, pokea utukufu wote, pokea sifa zote. Kule tumeona kana kwamba tuko na uwezo wa kuishikilia kwa sababu ya ujinga wetu, kutokuelewa kwetu, kutokufahamu kwetu. Toba Bwana, utusemie makosa bali turehemu. Wengine wetu tumekuwa tuelewi hiyo mambo. Bwana Yesu turehemu. Elishadai turehemu. Jehova turehemu. Elishadai turehemu. Mungu wa miaka mikubwa tukaturehemu Nabii, kwa uwezo wako na mamlaka yako. Mfalme wa mbinguni, na kuomba ushikie tu uhai wetu, mawazo zetu, nia zetu, hata mifupa zetu, hata nyama zetu zikuabudu milele, na ukapokea heshima na utukufu. Asante kwa sababu yote atakaposikia neno hilo, Akiwa mbali, akiwa karibu, inapoanguka ndani yake ikawa faida juu yake na uzao wa tumbo lake na generation yake, ya kwamba ni wewe unayeshikilia uhai wa mtu atakayekuwa ICU, atakayekuwa hospitali, atakuwa mahali popote ajiwezi. Wacha akaelewa kitu moja, kwamba akikuamini wewe unayeshikilia uhai wake, magonjwa ya pressure, magonjwa ya HIV, magonjwa zote ambazo ziko ndani ya watu, iwe ni ya pressure, iwe ni ugonjwa wa sukari, zote utaondoa, nawe utajitukuza, nawe utajipa heshima. Wewe unashikilia uhai wa mwanadamu, uko na uwezo wa kuongezea mwanadamu masiku ya kuishi, uko na uwezo wa kuondoa wale wamewekewa limit ya maisha, uko na uwezo wa kuondoa limit papo imewekwa na mashaitani, ili ukaongezea miaka, papo ni amani, papo ni ya furaha, papo ni ya upendo, katika jina la Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, shikilia uhai wetu, wanayepigana vita dhidi yetu, kama Bwana wa mbinguni Kaini vile alipigana kwa sababu ya Abeli, wacha Yesu ukapigana dhidi ya maisha yetu, maana wa mbinguni nyama zetu hazitamwagika chini kama za mnyama, bali utalinda damu zetu katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Baba, tumekataa kifo ya mapema, Baba, si ya kutumwa na wewe, tumekataa kwa damu ya Yesu. Tumeomba uliye na uhai wetu, ukaweza kutulinda, ukaweza kutusaidia na kutushikilia. Wewe utakaposikia neno hili Bwana, ukamsaidia Bwana wa mbinguni na ukamulinda. Sifa zikurudie. Asante kwa motosha na kuna kama utukufu kurudie. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen and amen. Jehova awalinde na neema ya Mungu iwatoshe. Asanteni.